El Sabalo.
Samahani kwa kuchelewa.
El Sabalo. El Sabalo. El Sabalo.
Journalist. Usifadhaike kwa kuwa umechelewa, maana najua una mambo mengi sana ambayo unayafanya ambayo ni makubwa. Journalist, umekuwa mtu wa pekee unayenifanya na furaha kila siku. Najivunia kuwa na kijana kama wewe. Umenifanya niwe na kunywa damu kila siku. Umenifanya nijisikie mjasiri. Journalist, siku ya leo ni siku ambayo ni ya pekee sana kwangu. Nimekuandalia zawadi nzuri sana. Hiyo ni zawadi yako, na kuanzia sasa nitakupa cheo kikubwa katika himaya yangu. Nitakufanya uwe mtu mkubwa zaidi katika himaya yangu. Lakini pia najua kwamba kuna mtu ambaye umekuja naye na nimemuona. Mwambie kuwa ipo siku ya kwake special kuonana na mimi, nitamuona.
Rodrick. Sijachelewa. Rodrick, simama twende. Tayari pesa hiyo.
Sasa hebu ngoja kwanza. Mimi bwana sikuelewi. Tumetoka nyumbani hatuna mkoba wowote. Sasa iweje umeleta mkoba?
Ya, labda bwana nikwambie tu kwamba kuishi ni ujanja. Kama nimekuambia huku tumekuja kuchukua pesa, haina ulazima kwamba tuje tufanye kazi sana. Haya mambo bwana yanahitaji nguvu. Kwa hiyo huu mzigo huu ni wa pesa. Humu mna pesa?
Pesa?
Ya, humu mna pesa na kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa wewe nitaenda nikufunze baadaye nyumbani. Hizo zote pesa. Pesa. Pesa hizo zote zimejaa humu pesa.
Aise, mwanangu. Mbona hela nyingi hizi?
Hizo zote pesa bana. Na kuna vitu humo unatakiwa nitakufunza nyumbani kwa sababu wewe bado mgeni, si unajua? Lakini huku ndo tumekuja kupata pesa tena hivi. Kwa hiyo
Sasa huu mkoba umetoka wapi?
Mambo ya mkoba bana huko huko, mikoba mingi sana huko. Mimi nilikwambia huu mlima una siri ndefu sana. Sema nyewe watu tu hamjui. Bana twende nyumbani lakini nakuomba uwe msiri.
Aise.
Rodrick bwana uwe msiri. Twende.
Naenda.
Uwe msiri sana kwa sababu siri ndo maisha.
Bana, yani hapa hata mke wangu atanipa heshima.
Karibu, karibu. Karibu.
Asante, mpo?
Tupo, habari gani za huko?
Ni nzuri. Mimi
Karibu tupo.
ni mgeni wenu leo.
Karibu.
Asante.
Karibu kiti hicho. Za huko.
Tuko vizuri, labda nyinyi hapa.
Sisi ni wazima kabisa.
Sasa mama, mimi nimekuja leo hapa kukuona. Nina mdogo wangu ambaye hajafika. Na yule mdogo wangu yuko safarini. Amenituma mimi sababu mimi ndo mwenyeji wa kijiji, nimchague mwanamke ambaye anaweza kumfaa. Na kwa muono wangu nikamwona yule binti yako anafaa. Ndo kisa na mazumuni ya mimi kuja kukuona leo hapa. Ili akija amkute tayari tumeshamwandaa, sababu anaishi huko. Atakuwa na haraka, atakaa siku 7 tu. Kwa hiyo inabidi akute nimeandaa mazingira mazuri kabisa. Ndo kisa na mazumuni ya mimi kuja kuona mama.
Sawa, nimesikia jinsi umevyozungumza, lakini mdogo wako ana hela?
Kama hela zipo tu sana. Yaani hela zipo.
Sawa, kama hela zipo, binti yupo. Najua sio wazee tunapenda hela, sio kuja kuchezea tu eti anakuja huko mnakuja kumuiba tu hivi hivi. Kama hela zipo, ngoja nimuone kwanza.
Wala usijali mama.
Dorcas? Dorcas?
Ndio.
Upo? Mimi na tungekaribia ndani.
Nipo mama.
Tukazungumzie ndani eh.
Sawa.
Vitu vya hela hatuwezi tukazungumzia nje.
Sawa, asante.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Kuna mgeni mama?
Asante mama.
Kuna mgeni.
Karibu.
Asante.
Karibu kiti cha.
Karibu kwetu.
Asante sana, nashukuru. Habari gani dada?
Nzuri, karibu.
Asante.
Karibu.
Uko vizuri?
Ko sawa.
Ndio, ndio.
Sawa, Dorcas, mgeni hapa amekuja na uchumba, anakuja kuchumbia. Kuna mdogo wake anakuja huko na vihela huko. Kuna aisha kupenda atakuja kuoa wewe. Sijui unasemaje?
Mama, kwani wewe ulivyosikia tu habari za hela na ukaruhusu kwamba mimi niolewe? Kwani huyo mtu mwenyewe ana shilingi ngapi na ametoka wapi?
Mwanangu, hela ndio dunia. Unasikia? Kama amekuja na hela lazima aolewe. Anatoka mjini sana, Sauza.
He, makubwa.
Hela tu dada. Hela zipo. Tunakuja na milioni 2 cash kabisa, tutaweka hivi mezani kabisa. Ziko cash, afu hana muda mrefu. Akifika tu na baada ya siku 7 mnaondoka wote. Anakuja anatoka mjini South Africa. Kwani unajua South Africa wewe? Ndio Ulaya ya Afrika hiyo.
Mtoto wangu hapo sasa ndo bahati. Kama unasikia watu wanaongea napata bahati ndio hiyo. Yaani akija anatoa hiyo mali, mimi nakuwa mama yako kabisa. Yaani hakutakuwa mtu mwenye atanidharau. Ndio tena unaenda mjini, mwanangu, ni lazima utaenda tu. South Africa atakuwa anapata mazawadi, Mungu wangu. Safi sana, aje aje.
Asante sana mama. Baada ya siku 2 au 3, akichelewa sana 3, anakuja hapa na mambo yote tunakamilisha vizuri. Yaani mambo yamepangwa, yameshapangwa yako vizuri sana, wala msiwe na wasi. Sawa?
Haya, mama, mimi sina shida. Kama kuna hela hata mimi niko tayari. Tumsubirie mgeni mwenyewe tu afike.
Yaani mi naomba tu kuwashukuru sana kwa kunipokea na kwa kukubalia ombi langu. Na nawaahidi kabisa baada ya siku 2 3 mtaona ukweli. Anakuja, nafurahi sana akiungana na mdogo wangu, ndakuwa na mimi na raha zaidi sana.
Safi sana, tunamkaribisha aje hata leo, hata leo aje.
Vizuri sana.
Mwambie asikawekawie, awai kuja.
Hata kawia, ndo maana imenibidi niandae mazingira.
Na akija usimpeleke sehemu nyingine. Akija usimpeleke sehemu nyingine. Yaani unamkaribisha hapa hapa. Haraka haraka hapa unakuja naye haraka haraka hapa. Unaona binti yangu ni mzuri sana.
Yaani ndio. Yaani usijali. Ili mimi nichague hii nyumba hapa, Kwenye hii kaya ndo nije nikae na niongee na nyinyi, nilifikiria sana. Kwa hiyo msijali kabisa.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Ni kutokana na kwamba maisha hapa yameshanichosha kabisa, nimechoka na maisha hapa. Hivyo basi nimeamua nitoke kidogo niende kutafuta. Kwa hiyo hadi nimekuita ni kwa sababu ya shemeji yako huyo hapa. Umtunze vizuri kama shemeji yako, uwe unamtembelea siku baada ya siku, unajua maendeleo yake, itapendeza sana. Lakini nakokwenda inawezekana ni faida yako, faida ya mke wangu, pamoja na familia zetu kwa ujumla. Kwa najua tu kwamba Mungu, mniombee kwa Mungu nitembee vizuri, na kile kidogo ambacho nitakileta kiwe kwa ajili ya faida yetu. Nitashukuru sana.
Sawa Rodrigue, kwanza nashukuru kwa kunihusisha kwa hili jambo. Na imani kwamba Mungu ametuweka pamoja ili tuweze kusaidiana. Kitu cha kwanza ni kupongeze kwa uamuzi uliochukua kwenda kutafuta riski. Nakupongeze kwa hilo. Alafu pili, Bwana atambua kwamba wewe ndo baba wa familia na umeamua kuondoka. Unapokwenda Mwenyezi Mungu akutangulie, akujalie ufanikishe unayoyafuata, lakini hatujajua, hujatuambia unaenda wapi.
Ninakokwenda bwana, hata mimi sijapajua kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja ndo ananipeleka. Nafikiri tu nitawajulisha nikirudi, ila sitokawia. Sijui nipata mke wangu.
Mimi hata kama usingeniaga rafiki yangu. Hapa ulitafuta mara ngapi? Unapanda unashuka. Ni nini ulichokileta? Kwenda kwako na kubaki yote ni sawa. Sikuona hata umuhimu wa kuniaga, ungeondoka tu.
Sawa Rodrigue, niombe tu liwe jambo la uaminifu, sawa, na Mwenyezi Mungu hakutangulie ndio kitu kikubwa. Ila sijui utafanya siku ngapi huko.
Yawezekana muda wa wiki, hasa wiki mbili hivi. Tuseme mwezi. Haitozidi mwezi. Sababu nampenda sana mke wangu.
Sawa bwana, mimi nikutakie safari njema, ila nina uharaka kidogo maana kuna shughuli ambazo natakiwa nikazifanye nyumbani pale. Kwa hiyo mimi naomba kwanza niwaache.
Okay.
Shemeji, mimi naondoka.
Acha basi shemeji yako akusindikize ili mimi nijiandae kidogo.
Sio vibaya. Bwana, tutaonana jioni kama mambo yakiwa sawa.
Haya bana. Asante sana.
Haya.
Na hicho kipindi chote bwana Kim, nakwambia kiukweli sikujua, nilikuwa nikiongozwa tu, nenda fanya hivi, lakini sikujua kama kweli mimi Rodrick ile siku nilikuwa naenda kumtoa baba yangu. Allah. Mimi Rodrick ndo nilienda kwa kabisa, nikashikwa kisu.
El Sabarno. El Sabarno. El Sabarno. El Sabarno. El Sabarno.
Lodi, usiogope, usiogope. Sikiliza nikwambie, karibu katika himaya yangu. Lodi, hii ni himaya yangu. Mtu ajapo hapa kwangu huwa hasemi. Umekaribishwa rasmi na umekubaliwa kujiunga katika himaya yangu na kuwa mwanafamilia katika himaya yangu. Lodi, pesa utapata na mahitaji yako yote utafanikiwa, na kuanzia sasa utakuwepo ndani ya himaya yangu ndani ya siku 7 bila kutoka. Lodi, Lodi, usiku wa leo na saa 6 nahitaji damu, maji na nyama.
Mimi sina. Mimi sina kikweli, yaani mimi sina.
Ni lazima utende kama nilivyokuambia. Sharti moja, inatakiwa uwe msiri. Yote yaliyokwenda kutendeka hapo usimwambie mtu. Lodi, ukadiriki kutoa siri hii, tambua ndio mwisho wa maisha yako.
Hapana. Hapana. Naomba mnirudishe mimi. Naomba mnirudishe.
Lodi, pole sana. Katika himaya hii hakutoki mtu kiharaka na kiurahisi kama unavyodhani. Lazima utekeleze uliyoambiwa na utakuwa tajiri katika maisha yako.
Sihitaji tena mimi. Sihitaji tena kuwa tajiri mimi.
Rodri, itakuwa ni ngumu sana wewe kutoka hapa. Ni lazima ufanye masharti ambayo uliambiwa na mfalme.
El Sabarno.
Lodi, huu sasa ndio muda.
Wa kunipa kile ambacho nakitaka, maji na nyama.
Sasa hapa kweli tumefika, lakini sioni mbuzi, ng'ombe, kondoo, bata, kuku. Sasa hayo maji na damu zitatoka wapi? Kwa mimi sasa mimi sivioni vyote hivi, itakuwaje sasa?
Haina budi kufanya hivyo. Huna budi kufanya hivyo.
Baba.
Rudi. Muda ni wako.
Mimi sitaweza.
Lazima utafanya. Utafanya.
Yaani tumetembea huko. Hii gari inatembea sana. Kweli, yaani inatembea ya hatari. Sasa mimi nilikuwa
Sipendi mpaka giza ime. Twende basi nyumbani.
Mbona nyumbani huku? Mbona mazingira yamebadilika?
Nyumbani ni huku.
Wapi?
Fika pale kwenye ile jambo tuna.
Pamebadilika.
Yaani miaka mingi sana umepotea.
Dorcas. Dorcas mke wangu. Mama. Dorcas. Mama Sara. Mama Sara.
Abe. Karibu.
Asante.
Karibu.
Habari za siku nyingi.
Ni nzuri, karibu kwetu.
Mnaendeleaje?
Hatujambo.
Wazima eh?
Wazima kabisa.
Mimi namshukuru Mungu nimetembea vizuri. Nataka Okay, asante.
Karibu sana. Karibu tupo.
Huyu mke wangu ameenda wapi?
Oh, mke wako?
Yeah.
Mke wako hayupo. Mke wako aliolewa.
Aliolewa?
Ndiyo.
Nani huyo tena?
Aliolewa. Kuna mtu ambaye tulisikia alitoka Afrika Kusini. Ndo alikuja kumuoa mke wako. Na hivi sasa na wiki moja wanaishi huko juu.
Okay. Naelewa, lakini nimekuja Rodrick mpya. Tena mpya kabisa.
Huyu ambaye amemchukua mke wangu kwa kisa ametoka Afrika Kusini, mimi nitamuonesha mimi ni nani. Nina pesa saa hizi. Ngoja mimi niongee na baba. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Shika hii hapa itakusaidia. Sawa?
Asante baba, asante.
Usijali, mke wangu atarudi.
Asante, nashukuru sana.
Ndio atatambua tu kwamba Rodrick ni mtu, ni mwanaume kati ya wanaume.
Asante, asante.
Ngoja nimwangalie baba. Afu
Samahani.
ndio. Ngoja nimuone baba. Afu atanikoma hapa.
Baba yako?
Dada, dada, hupaswi kuwa na huzuni, kwa sababu mengine tunaweza tukafanya ikawa kama vile tunamkufuru Mungu. Ndio hivyo ishatokea, baba ametangulia, na imani na sisi tupo nyuma yake tutafuata, kwa sababu kifo ni njia ya kila binadamu yeyote. Kwa hiyo cha msingi nachokuomba dada yangu, jaribu kujipa furaha, usio na huzuni muda wote, kwa sababu imetuumiza sisi sote. Alafu pia tukiangalia leo ni kama siku ya 7 toka baba amefariki. Inatakiwa ujitahidi kuwa na furaha, ujitahidi kujinyosha nyosha kidogo kidogo, ili kwamba kuweka mwili kuwa sawa, pamoja na mawazo pia.
Baba. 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 Dada. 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 Dada.
Rudi.
Dada. Dada.
Kaka!
Nini?
Kaka!
Dada.
Kaka!
Unalia nini?
Kaka wangu!
Si nimeshakuja lakini.
Kaka!
Kim.
Kaka!
Kim.
Kaka baba!
Baba.
Baba wangu!
Kim.
Rodrick, nakuomba utulie kwanza, kwa sababu nashindwa hata nikwambiaje, nianzie wapi, kwa sababu ni mengi sana na inaumiza, inasikitisha. Rodrick,
Kim.
nasikitika kukwambia haya, najua itakuumiza sana tena sana. Rodrick, baba amefariki na leo ni siku ya 7 toka amefariki.
Eti? Baba.
Baba yetu kaka.
Baba. Baba.
Baba yetu. Kaka.
Baba. Baba.
Baba yetu.
Tayari ndio imeshatokea.
No.
Baba yetu kaka.
No, usilie sana Rodrick, usilie sana.
Baba.
Wewe mwanangu, wewe unaweza kusema kwamba yule sio mwanamke yule.
Unatosha pale pale. Unitoa pale pale. Kama ni franga mimi nitoe pale pale, mimi nitoe. Piga hapa na
Mwanamke ni mtu ambaye anaheshimu mwanaume bwana katika nyumba.
haraka.
Mwache, si tena mwanamke yule. Tunakunywa kwa sababu ya mashauri kwanza. Mimi nakupa mashauri lakini mimi ni mlevi. Si unanijua? Na hivi nimeelewa. Unajua pale, yani yule mwanamke yule lazima wewe kwanza umwache kwanza. Baadaye utajiandaa, utachukua mwingine bwana.
Nimependa sana siku ya leo.
Ila nilikuwa na wazo fulani mke wangu. Mimi bwana, kuna kitu kimoja hivi nakifikiria sana ambacho nikikikamilisha nitakuwa mtu wa furaha siku zote.
Kweli?
Yeah.
Ni kitu gani hicho?
Nataka nikipata pesa, cha kwanza kabisa kukifanya niende nikaweke mahari kwenu.
He? Yaani hapo umenena. Yaani hapo. Mbona itakuwa sawa? Hakuna kitu ulichokiongea kizuri cha kunifurahisha kama leo.
Mimi najua. Ila kuanzia kesho nataka kwanza nilime, nianze mradi wa kulima, lakini tushirikiane. Sijui nasemaje.
Usijali.
Asante sana.
Mie tena.
Alafu nakuahidi kukununulia nguo unajua.
Siku nyingi. Sijui hata nitavaaje, watanikoma. Wewe acha.
Asante.
Unaangusha hapa hivi.
Mhudumu! Mhudumu!
Abe.
Abe. Unaendesha ngapi?
6,000.
Sasa bwana mimi nishalewa bwana.
Sihitaji chanchi, wewe nenda tu.
Asante baba, asante nashukuru.
Maliza basi.
Bwana Msafiri.
Sasa wewe unajua mimi hapa ndani nimelewa na mimi wewe ndio umeninunulia. Sasa mimi nasema hivi, yule umempa pesa hajarudisha yule. Wewe bwana, hapo umetoa 10,000 na hapa kuna chenji.
Ngoja, mimi nina pesa sana.
Hapa sitoki tena hapa, lazima urudishe chenji. Bwana, mimi ni mlevi bwana.
Kama pesa ipo. Sawa, kama pesa.
Basi kama zipo twende, hakuna shida. Sisi tumeoa bwana.
Okay. Yes. Yes, Mr. Yusufu na Mrs. Dorcas mnaweza mkaingia. Yes, karibu. Yeah. Yes, karibuni sana. Salama huko. Tupo. Yes, Yusufu.
Naam, dokta.
I say karibuni sana kwenye huduma zetu. Mimi naitwa Dr. Mashauri kama nilivyojitambulisha. I say tumefanya hatua kama jinsi mlivyotarajia. Yes, na katika kupima vipimo, nimepima vipimo mbalimbali. Ya majibu yako vizuri. Kwa hiyo tumepima mkojo, kwenye njia ya mkojo hakuna uchafu. Tumepima damu, ukimwi hauna. I say hivyo hivyo hata magonjwa mengine ya ngono kama magonjwa ya kaswende na kisonono hauna. Kwa hiyo asante, hongera sana kwa kujilinda vizuri.
Asante sana.
Safi sana.
Okay.
Yes.
Kopia.
Bo, tunaelekea kwa Mrs. Dorcas. I say nampa hongera Dorcas maana majibu yapo vizuri pia. Tumepima naye pia virusi vya ukimwi hana, yuko safi, yuko negative. Kwa Magonjwa mengine ya ngono kama vile kaswende, kisonono, gono hana kabisa. Kwa hiyo hongera sana, amejilinda vizuri, hana magonjwa yoyote. Yes, labda nitoe hongera kwa Mrs. Dorcas maana ameonekana mjamzito. Yes, hongera.
Rodrick. Wewe umemua baba? Rodrick.
Kim. Sio wala sio baba tu. Sio baba, yani sio baba tu. Mimi Rodrick.